Muulizaji anasema kwamba mume wake anakula mirungi na mara nyingi huitumia kabla ya kukutana na yeye, yani mkewe, ila anachukia sana huyu mkewe na huyu mumewe anamwamrisha ampandishe hisia zake kwa kutumia mdomo, jambo ambalo linamuudhi sana. Je, anasema na jukumu kwa Allah endapo hakumfanyia mumewe anavyotaka? Na je, analaaniwa na malaika usiku mzima endapo hakumridhisha mume wake, na baadhi ya siku hawezi kabisa kumkidhia haja yake? Na yeye mke amemnasihi sana aachane na hii tabia, lakini hakubali, na hili linaleta ugomvi mpaka kumhama nyumba. Je, anasema yeye mke ana jukumu au nini afanye? Jawabu, mirungi ni aina ya kileo, kwa maana ni katika vitu ambavyo vinalewesha. Kwa hiyo haijuzu kuvitumia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kila ambacho kinalewesha, na akasema sallallahu alaihi wasallam, ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, au kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, kile ambacho kinalewesha kinapotumika kwa wingi, basi kikitumika kidogo vile vile ni haramu, au kukitumia kidogo ni haramu. Ikiwa kinalewesha kikitumika kwa wingi, basi hata kidogo kukitumia ni haramu. Kwa hivyo mirungi ni mojawapo katika vitu ambavyo vina taathira fulani ya kulewesha katika mwili, na kwa hiyo wenye ilmu wamesema kinapewa hukumu ya ulevi, kwamba haijuzu kabisa kuitumia. Na kwa hiyo tunamnasihi huyu mtu yani mume atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aache kutumia vitu hivi. Kuhusiana na suala hilo la kwamba na kulazimisha utumie mdomo kumpandisha hisia, vile vile jambo hili wenye ilmu hawakuliruhusu, kwa sababu ndani yake mna kufuata tabia za wasiokuwa Waislamu, na si katika maadili mema kutumia mdomo katika sehemu ambazo zinatarajiwa kutoka najisi. Na mtu hatakiwi aingize katika kinywa chake najisi kwa makusudi. Kwa hivyo wenye ilmu hili hawalikuwa liruhusu, na hiyo ndio kauli ya mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah, na vile vile ndiyo kauli ya Sheikhina Al-Allama Al-Qannubi hafidhahullah wa ra'ah. Lakini ikiwa mke anaogopa kuachwa na mumewe kama hajamfanyia jambo hilo, na kwamba ikiwa mume ndo imekuwa kakutwa na hali ambayo hawezi kabisa kumkidhia mkewe haja yake ila afanyiwe jambo hilo, basi wenye ilmu au baadhi ya wenye ilmu wamesema halifikii jambo hili kuwa ni haramu, lakini linachukiza, ni katika makruhat, mambo ambayo yanachukiza. Kwa hivyo ikiwa hana budi ili aweze kuhifadhi ndoa yake na mumewe, anaogopa kwamba mume atafikia hadi ya kumwacha mkewe, basi atakuwa hana kosa ikiwa atalifanya na ikiwa ataepuka kuingiza najisi katika kinywa chake. Na bila shaka nasaha nyingine kwa huyu mume ni kwamba haya anayoyatumia katika taathira zake ni kwamba yanalegeza mwili. Hii mirungi bali na vileweshaji vyote vinalegeza mwili.
Kwa hivyo yawezekana hii ndio sababu kubwa ilimfanya yeye wakati mwingine ashindwe hata kukidhi haja hii ya kimaumbile kwa mkewe kutokana na kutumia kwake mambo haya. Kwa hivyo apate mzingatio katika hilo na atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aepuke jambo hili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrudishia nguvu zake kama kawaida, na hatohitajia kabisa kumlazimisha mkewe yale mambo ambayo anayachukia. Wallahu a'lam.